Filamu Tanzania inamtaka mwanatasnia Aunty Ezekiel kufika bila kukosa katika ofisi za bodi ya filamu zilizopo Kivukoni, Dar es Salaam siku ya Alhamis tarehe 10 Julai mwaka 2025 saa 8 kamili mchana. Imetolewa na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania. Hii ni barua ya wazi iliyotolewa na bodi ya filamu kwake msanii wa filamu Aunty Ezekiel. Tunakumbuka ni miezi kadhaa, I think itakuwa ni miezi miwili kama sio mmoja hivi, tuliona aliitwa Wema Sepetu kutokana na lile vazi alilokuwa amelivaa kwenye show ya Gigy Money. Walimuita na maneno yalikuwa mengi sana sana, na watu walidoubt sana, kwa nini muite, kwani Gigy yeye hastahili kuitwa, ama kwa nini wasanii wengine wanavaa vitu kama hizo? So aliitwa Wema. After that alizungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba yeye ni kioo cha jamii, so anatakiwa kuvaa inavyostahili. Sasa pia kwa Aunty Ezekiel imetolewa barua ya wazi, though mpaka sasa hivi haijulikani kuna ni kitu gani kilichomfanya bodi ya filamu imuite Aunty Ezekiel. Lakini siku ya jana pia Aunty Ezekiel alishare video ama picha za nguo fulani hivi ikionyesha nguo kama za beach hivi, lakini aliposti katika mitandao yake ya kijamii. So watu wanaunganisha dot, itakuwa ni hizi ni mavazi haya ndio yamesababisha akaitwa ama ni nini kinachoendelea. Lakini tukiangalia mavazi kama hayo, Kajala pia huwa anaposti akiwa amevaa nguo za namna hii, lakini hajawahi kuitwa. Lakini Wema alishaitwa na Aunty Ezekiel ameitwa, though hatujakuwa na uhakika kwamba ni mavazi ndio yaliyosababisha aende kuitwa ama ni kitu kingine kinachoendelea. Endelea kutazama Galaxi Media ili uweze kupata kujua ni nini zaidi kilichofanya bodi ya filamu imuite Aunty Ezekiel, kama ni picha hizo za mavazi hayo ama ni kitu kingine kitakuwa kinaendelea. This is Galaxi Media, mimi ni Jojo TZ, tukutane baadaye.